Lakini vile vile kisaikolojia tunasema hivi, ukiona binti uko kwenye mahusiano na kijana, na huyu kijana kila siku anaomba vocha, huyu kijana kila siku anaomba hela ya maji, huyu kijana kila siku, jua kabisa ya kwamba unaenda kuishi na mtu mvivu ndani ya nyumba.
Mm. Mm. Mhm.
98.1 Wapo Radio FM.
Kijana, hivi unajua tuna mengi ya kujadili? Ndio, najua unajua. Sasa ni hivi, karibu tujadili yetu kivyetu vyetu katika ulimwengu wetu hapa hapa 98.1 Wapo Radio FM. 98.1 Wapo Radio FM. Kaa karibu na redio yako kijana.
Nahitaji nguvu nikiwa bado kijana, nguvu za mwili na roho nisikosee tena.
Juzi nilikuwa nasikiliza wimbo nikapata kitu cha kujiuliza hapo, nikasema sasa hii sijui inakaaje. Nikasema kwa sababu tutakuwa na Yona Jumapili nitamuuliza pia hili. Wimbo ni mzuri, ni wimbo wa gospel kabisa. Unaimba una maneno kwamba alikuwa na familia, ana mke, na huyo mke akawa yani kipato chake sio kizuri, yule bwana mkubwa. Kwa hiyo kipato anamwachia mwanamke 2000 kama sijasahau kwenye huo wimbo, 2000. Anaondoka asubuhi, anategemea arudi jioni usiku. Na yule mke ana mtoto. Kwa hiyo ile pesa ni ndogo. Yule mwanamke akawa anamwambia, ndugu yangu, hii pesa ni ndogo, haikidhi, yani tukisema niweke mahitaji yangu mimi na ya mtoto ya uji, hii pesa ni ndogo. Anamwambia tumia tu hiyo hiyo nini, hiyo hiyo pesa, kwa sababu mimi sasa hivi bado sina. Kameenda kakarudi, kameenda kakarudi. Sasa ile ikaendelea hivyo kwenye wimbo, lakini mwisho wa siku mwanamke akaona hali imekuwa ngumu, akasema aondoke. Mwanaume naye akasema sawa, kama unaondoka nenda. Wewe nenda, mimi nibaki na Yesu wangu. Kameenda kakarudi. Kwa hiyo ninachotaka kuuliza hapo ni kwamba kuna wakati mwingine pia hawa ambao hawana uwezo mzuri kiuchumi bado wana changamoto hizo, lakini pia wameokoka, wanaweza wakaficha humo humo kwenye wokovu wao, wakawa wavivu, wakawa sio watafutaji. Kwa sababu mimi nika nafikiria 2000 kwa siku, sawa umeokoka, ni kweli tunatambua umeokoka na bado Mungu atafanya kitu kwenye maisha yako kwa sasa hivi, lakini basi yani hakuwa tena lugha ya kufariji, yani ni kwamba unaenda, mimi sijapata, ni wakati wangu mimi na Yesu, Mungu atanipa kwa wakati. Yani ndio hicho kwa natetea kwenye ule wimbo. Kwa hiyo nikasema wakati mwingine pia uvivu unaweza kaanzia hapo. Watoto wa kiume pia wakaona kwamba kwa sababu tuna Yesu, mimi nipate mwanamke tu atakayenipenda basi.
Ni kweli.
Mambo mengine ya utafutaji wanaweza kaona sio nafasi wala kitu ambacho cha kukaa nacho useme kwamba ndio kipaumbele. Sasa sijui hii imekaaje.
Unajua, kwanza umeuliza swali zuri sana. Unajua mahusiano mengi ya vijana hata waliookoka yanaanzaga na uongo mwingi. Na uongo mwingi unaanziaga kwenye mavazi yetu, ongea yetu na mambo mengine. Na kuna wengi, huo ni upande mmoja nasema, kuna wengine wanaingia kwenye mahusiano kwa kudanganyika kwamba niko vizuri usijali na nini, na mwanaume akawa na fighting. Lakini vile vile kisaikolojia tunasema hivi, ukiona binti uko kwenye mahusiano na kijana, na huyu kijana kila siku anaomba vocha, huyu kijana kila siku anaomba hela ya maji, huyu kijana kila siku, jua kabisa ya kwamba unaenda kuishi na mtu mvivu ndani ya nyumba ambaye hajishughulishi.
Kitu kizito hicho.
Kijana ndo anamuomba binti.
Kijana anaomba, kijana wa kiume.
Kijana.
Yeah.
Ukiona kijana wa kiume, yeye ndo wa kuomba vocha, yeye ndo wa kuomba nauli, yeye ndo wa kuomba sijui niko vizuri vibaya, sijui kila mara.
Unajua ni tatizo.
Inaweza ikajitokea mara moja, lakini ikiwa ni tabia ya kujirudia rudia, vunja hayo mahusiano ya uchumba haraka, kwa sababu unapeleka bomu ndani. Kwa sababu leo msichana utakuwa na uwezo wa kumpa 2000, 3000 kwa sababu una uwezo wa kukimbizana. Lakini ukishakuja kuwa mjamzito, ukijifungua ukiwa ndani unalea mtoto, yeye ndo anayetakiwa kwenda kutafuta yule ambaye wewe ndio ulikuwa unamhudumia.
Sawa sawa.
Maana kibaya zaidi ni kwamba sasa hivi kuna wasichana paka mahari wanampa kijana aende akawalipie.
Kabisa.
Ase.
Kupenda wanasema mapenzi upofu. Sasa wewe kama huyo mwanaume leo ndo unampa paka mahari akakulipie, siku ambayo wewe uko ndani ni mzazi anatakiwa akuhudumie, alete mahitaji, una watoto ndani, ataweza kukuhudumia?
Ah. He.
Anashindwa
Ni ngumu.
Haiwezi.
atakulipa mahari.
Ni ngumu sana.
Kwa hiyo ni muhimu sana hata mabinti kuwa makini sana na watu walionao. Ukishaona huyu ni mtu ambaye hana uwezo wa kunihudumia chochote, kwa maana viko vipimo vingi. Tunasema ndio usio ni mtu wa kuombaomba hela, lakini unaweza ukawa na vipimo vyako unavyoviangalia. Huyu mtu kama yeye mwenyewe hawezi kujimudu hata nauli. Huyu mtu kama yeye mwenyewe hawezi kujimudu hata spray ya kuondoa harufu ya kikwapa. Ataweza kweli kunihudumia?
Oho.
Mimi Huyu mtu anashindwa hata kwenda saluni kujiweka smart kichwa, ataweza kuja kunipa hela ya saluni?
Ni ngumu.
Lakini kuna mtu ndo kashapenda hapo. Anasema bwana, mimi natamani tuanze chini tupande juu. Bwana, mimi siangalii kwamba una kipato au una kipato, tutasaidiana. Chako changu changu chako. Inakuwaje hapo? Na yeye kashakubali, na wewe hapo unazungumza kwamba tuangalie pia hali ya kipato kwa yule mtu ambaye hana, unaangalia pia kama mambo yapo vizuri, wewe unaweza ukasonga hapo.
Yani, Kipato mimi ninachokiongelea hapa ni kwamba kuna yule mtu ambaye unajua kabisa tumependana.
ipoje mazingira hayo?
Unajua 2000 ya mchakarikaji ni 20,000. Yaani ndani ya ndoa kama ni mwanaume mchakarikaji ambaye si mtu wa kukosa kila siku. Leo imepatikana 2000, inaweza ikatosha ndani ya familia na amani ikawepo bila shida yoyote. Lakini hapa namzungumzia yule mtu ambaye kila siku hana.
Hana.
Kila siku hana, yani yeye ni mvivu. Na sio kwamba hana anatoka kwenda kutafuta, ni hana unamkuta kijiweni anapiga story. Hana unamkuta kwenye TV anaangalia TV. Hana anakwambia mpigie baba na mama basi kwa kutumia hata 10,000 hapo tutoke.
Yuko kwenye mpira tu.
Unaona eh? Au yuko akipata 5,000 anaenda kubeti. Yeye ni mtu wa kubeti, anakwambia oh, usijali mke wangu, dili litalipuka sasa hivi. Mambo yatakuwa safi sasa hivi. Kumbe anategemea beti. Sasa mtu kama huyo hatuwezi tukamtetea tukasema ya kwamba ni kipato kinafanya nini, kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Hakuna maisha ya Dar es Salaam au maisha ya Tanzania, hakuna namna yoyote ile unaweza kusema nimekosa ikiwa wewe ni mchakarikaji. Brother, sisi tumekuja hapa mjini miaka hiyo tunalala nje, mvua, jua letu asubuhi tukiamka tunachakarika mpaka sasa hivi tuko hivi tulivyo na tunaishi vizuri. Lakini nikikuhadisia vile nilivyokuwa miaka iliyopita, huwezi ukaamini kwamba ndo huyu. Kwa hiyo ni vile ambavyo wewe unachakarika Ukiwa ni mtu wa kujituma, hata mke wako ataona kweli mume wangu amehangaika, kapata 2000.
kabisa.
Ile 2000 itatosha ndani Mtakoroga uji, mtakunywa na hamna nje atakayejua.
kabisa.
Lakini sio mtu wa kila siku. Sio mtu ambaye tunamuona afanye kitu, amekaa ni mvivu, ajishughulishi kwa lolote. Kila siku amevaa pensi, yuko barazani anapiga zoga. Alafu uje uniambie kwamba tutafika. Hamna.
Hiyo ni ngumu.
Hiyo ni ngumu kabisa.
Hamwezi kufika.
Hamwezi kufika.
98.1 Wapo Radio FM.
Kijana, hivi unajua tuna mengi ya kujadili? Ndio, najua unajua. Sasa ni hivi, karibu tujadili yetu kivyetu vyetu katika ulimwengu wetu. Hapa hapa 98.1 Wapo Radio FM. 98.1 Wapo Radio FM. Kaa karibu na redio yako kijana.
Nahitaji nguvu nikiwa bado kijana, nguvu za mwili na roho nisikosee tena.